Wanasema muomba Mungu hatoki mtupu, na hii imejidhihirisha kutokea hapa hapa Vingunguti, mtaa wa Faru, kata ya Mnyamani. Na hii imejidhihirisha kwa mtoto Kaitham mwenye umri wa miezi 5 ambaye alipotea siku 3 zilizopita. Tulikuletea hili tukio, na kumbuka siku 3 zilizopita taarifa ilikuwa sio nzuri kiukweli, ilileta majonzi, ilileta simanzi, lakini leo kutokana na taarifa kusambaa kupitia mitandao ya kijamii, Dina Marios TV na kipindi cha Uhondo, tuliweza kupata taarifa nzuri leo, tukajulishwa kwamba mtoto amepatikana. Tena tukafahamu amepatikana kwenye mazingira gani, akiwa na hali gani, maana kama tunavyofahamu aliondoka akiwa anaumwa.
Kwa jina naitwa Agata Mwasomola, ni mkazi wa Vingunguti. Katika harakati za kumtafuta mtoto tulianzia Kiwalani, ambapo tuliambiwa yule msichana alikuwa anaishi huko. Wakatuambia ni kweli na tuliambiwa na bwana wake kule anaitwa tukamuulizia bwana wake huyo Jolijo, wakatuambia kule amehama anaishi Mkuranga. Ikabidi tutoke pale tuelekee Mkuranga. Tukatoka pale tukafika Mkuranga saa 4 usiku. Tukaenda hadi kwenye kiwanda cha chumvi. Tukawa tunaulizia baadhi ya watu. Tunamuulizia Jolijo. Kwa watu wengine wakatuambia hawamjui. Tukakaa, kuna majirani wa Samaria Wema, tukawaelezea historia ilivyokuwa. Wakatuambia subirini watu wanaoingia saa 5 usiku, labda wanaweza wakawa wanamjua. Ikabidi tusubiri. Kweli gari likaja, wafanyakazi wakashuka. Wakashuka baadhi ya wafanyakazi. Kuna mfanyakazi mmoja alivyoshuka, kuna mdada akamuita, akamuuliza, "Samani kaka, hawa ana shida na mvulana anaitwa Jolijo." Yule mvulana akasema, "Jolijo mbona hakai hapa, anakaa hapo nyuma Kibugulo." Sisi tuliposikia anakaa Kibugulo, ikabidi tutoke pale tuelekee Kibugulo kumuulizia. Tukatoka pale hadi Kibugulo. Kufika Kibugulo tukakuta tena Wasamaria Wema, tukawaelezea, na wakasema wewe mvulana mbona sisi tunamjua, na kwa leo hapa hajashinda, ila ana maskani yake anapokaga kwenye chips hapo mbele, na leo hajafungua. Basi tukawaelezea elezea, akasema, wakatuambia tusubiri. Baada sisi kusubiri, wakaenda kumuita mvulana mwingine. Huyo mvulana alipofika pale akatuuliza, huyo akatuelezea ni yule msichana jinsi alivyo. Tukamwambia msichana ndo huyo huyo na ameiba mtoto toka juzi, hatujui ameenda naye wapi. Akasema kweli mtoto tumemuona na alikuwa analia jioni hii, na katika mazingira yani bwana wake alikuwa anampiga, anamwambia kwamba amnyonyeshe mtoto. Yule msichana kumnyonyesha mtoto hataki. Akampiga yule msichana, ikabidi amwachie yule mwanaume mtoto, yeye akakimbia. Kukimbia na yule mwanaume wake ana mishemishe zake, kwa hiyo amemwacha mtoto kwa jirani. Kwa hiyo na yule mvulana kule wanamuogopa, ikabidi watuambie sisi tusubiri wao ndo waende huko kumtafuta. Kwa hiyo sisi tukaendelea kusubiri pale kwa jirani, wao ndo wakatoka wakaenda kumuulizia huko hadi kwa mwenyekiti, kwenda kumuulizia huyo mvulana. Baada ya kwenda kumuulizia kweli wakarudi wakasema mbona huyo msichana kweli yupo na mtoto yupo, wamemwacha sehemu fulani. Kweli akasema ila nyinyi subirini hapo, wao waendelee kwenda kumtafuta. Kweli wakaenda hadi kwa mwenyekiti, mwenyekiti wakatoka naye pale, wakaenda mpaka kwa yule mtoto alipoachwa. Sisi tukawa tumekaa pale kwa Wasamaria Wema majirani tu pale tuliwakuta. Mara tumekaa kaa tunashangaa mtoto anarudishwa na bodaboda na mwenyekiti na mkaka mmoja hivi, hatumfahamu kwa jina. Kweli wakatuletea mwanetu, tukashukuru Mungu sisi pale, tukaongeongea nao, wakatugea namba zao za simu za kule. Baada ya kumpata mwanetu tukafurahi, tukatoka pale tukarudi nyumbani, ila tukufikia nyumbani moja kwa moja, ikabidi kwanza tuende polisi Buguruni. Kufika polisi ilikuwa ni saa 9 usiku. Kukawa hamna, yani tuseme hamna huduma za zozote pale. Ikabidi watuambie kwamba nendeni mtarudi asubuhi. Kweli tulipotoka pale tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tukakuta watu, yani watu walikuwa hawajalala kusema kweli, tukakuta wanatusubiri wengi tu. Mpaka tunafika hapa tumepokelewa, watu wakafurahi. Basi Asubuhi ya jana tukatoka tukamrudisha mtoto polisi. Tulifika polisi wakatugea PF3. Tukatoka pale wakatuambia twende hospitali ya Amana. Tukaenda Amana. Amana pale tukakaa, tukawa tunasubiria mtoto afanyiwe vipimo. Kweli mtoto kafanyiwa vipimo jana, sema majibu alikuwa hajatoka. Ina maana mama mtoto ndo sasa hivi yuko Amana ameenda kuchukua majibu ya mtoto.
Kwa jina naitwa Maneno Mustafa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nahusika kuanzia mwanzo wa safari, lakini napenda nielezee tu kipande tu nusu kuanzia kwa mwenyekiti. Mwenyekiti tulienda kumfuata mwenyekiti, lakini mwenyekiti akatuambia kwamba hatuhitajiki sisi kwenda katika nyumba aliyopo mtoto, kwamba anahitajika ende yeye tu kama mwenyekiti. Na hata huyo jamaa alioachiwa mtoto hakuhitaji mtu yoyote zaidi ya mwenyekiti. Kwa mwenyekiti akatuweka pembeni, akaelekea sehemu alipo mtoto. Akampata mtoto, akarudi naye sehemu sisi tulipo. Baada ya kukabidhiwa kina mama mtoto, ila mwenyekiti aliniita mimi pembeni. Kitu alichonielezea, alinielezea vitu viwili tu. Kimoja hapo cha kwanza alitaka pesa. Alihitaji pesa kwa sababu aliniambia kwamba kila safari aliyotoka ilikuwa na mlazimu atoe pesa. Na hata mtoto alivyompata pia ilimlazimu pesa, lakini mimi nikamwambia pesa nilokuwa nayo ni ndogo mno, ni kiasi cha shilingi 10,000 tu. Akaniambia nipatie hiyo hiyo. Nikampatia. Akaniambia kama unahitaji chochote kingine nielezee. Mimi nikamwambia sina kingine, lakini nilimwambia kwamba itakuwaje kuhusu huyu mtoto. Akaniambia itakuwaje kuhusu huyu mtoto kivipi? Nikamwambia huyu mtoto umetukabidhi, lakini si unajua sheria ilivyo. Akaniambia hilo usiwe na wasiwasi, na kuhakikishia na namba yangu chukua. Nikabadilishana naye namba. Kuna dereva ambaye alikuja na mwenyekiti, akaniambia pia vizuri mngeenda polisi, lakini mimi nikaona haina shida kwa sababu mwenyekiti kanihakikishia usalama upo na usalama wa mtoto ni mzuri, na nikimwangalia mtoto ana afya na cheka na furahia, na nikiangalia wazazi, basi nikaona haina shida. Nikachukua tu namba ya mwenyekiti, nikawasha gari tukaondoka. Lakini tulipofika kituoni, kituo cha polisi ambao ni Buguruni, pia tulikaripiwa. Tulikaripiwa kwa sababu gani tulichukua mtoto bila kuhusisha serikali aina yoyote. Tukamwambia tumefuata mwenyekiti kabla ya yote, lakini akasema mwenyekiti sio solution, mngetakiwa mwende polisi. Tulikiri kosa, na baada ya kukiri kosa tukaruhusiwa kwamba ondokeni, nendeni nyumbani, njoni kesho asubuhi. Tunahisi furaha, tunajisikia furaha kwa wote kiujumla, kuanzia sisi, majirani, mama mtu, tunahisi furaha na tunafurahia kwa sababu mtoto tumempata.
Kwa jina naitwa Mama Habiba au Asha Ali Tengeneza. Nashukuru sana kwa mchango mkubwa waliofanya EFM. Mimi ndo nilifanyikisha wafike hapa ili mradi watutolee matangazo ili mtoto apatikane. Kwa hiyo tunashukuru kwanza walifika kwa wakati na walitufanyia kazi ambayo tulikuwa tunaitaka. Tunashukuru mtoto amepatikana na tuna furaha mtaa mzima, maana tulikuwa na majonzi makubwa kuhusu huyu mtoto mdogo wa miezi 5. Hasa mimi niliumia sana kwa sababu mimi mtoto wangu wa kike alijifungua mwezi wa 5. Huyu msichana alijifungua mwezi wa 7. Kwa hiyo alipishana miezi 2. Kwa hiyo nikawa nahisi lile tukio liko katika kama liko katika nyumba yangu mimi. Ndio maana mimi nilikuwa naumia zaidi kuhusu huyu mtoto. Tulikuwa hatuli, hatunywi, hatuogi. Kila tukikaa tunamwaza huyu mtoto, hatujui mtoto anaishi vipi, anashinda vipi, anakula nini, analala vipi, na mtoto wenyewe kaondoka anaoma. Tunatoa shukrani sana kwa EFM kwa kazi nzuri waliotufanyia.
kwa kutufanikisha mtoto leo amepatikana, jana amepatikana.
Baada ya kutoka nyumbani kwa kina Mama Kaitham, tumeona bora tumfuate Mama Kaitham huku hospitali, maana tulipewa taarifa kule yupo hospitali, na muda huu ninavyoongea hapa, mtazamaji wa Dina Marios TV na msikilizaji wa Uhondo, niko na Mama Kaitham na Kaitham mwenyewe. Baada ya kupatikana, nataka azungumze mawili matatu alioambiwa huko ndani na daktari. Naona leo angalau hata sura ina nuru kidogo, tabasamu limerejea.
Lazima ni fly.
Nataka tu uniambie ulichoambiwa na daktari huko ndani.
Yaani tumemleta jana, amefanyiwa vipimo. Jana walituambia amefanyiwa vipimo vyote, lakini wakawa bado hawajajaza katika karatasi ya PF3. Wakawaja kwa sababu leo asubuhi, tumerudi leo asubuhi. Kuna yeye yuko fresh tu, hana tatizo lolote, sema anaoma tu ya kawaida, anahisi kwa sababu ya kulia sana. Kuna vipimo wameongezea hapa, ndo ambapo tunasubiri tukapime huko ndani.
Una nini la kuwaambia walioshiriki kwa namna moja ama nyingine katika kukamilisha kwa namna moja ama nyingine kwenye upatikanaji wa mtoto wako?
Yaani mimi nawashukuru majirani zangu na ndugu zangu pamoja na EFM pamoja kwa kuwa pamoja na mimi muda wote alopotea mtoto wangu mpaka nimefanikiwa nimempata. Sina cha kuwalipa ila nawashukuru tu, shukrani yani Mungu ndo atakayewalipa kwa sababu mimi sina cha kuwalipa.
Kama ulivyoweza kumsikia mama yake Kaitham, anawashukuru wale wote ambao ameshirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha upatikanaji wa mtoto wake. Mimi na wewe tukutane kwenye matukio mengine. Jina langu naitwa Chichi Bella, nyuma ya kamera Edo Mob. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Dina Marios TV kwa matukio mengi na mengi zaidi. Bye bye.